Shoprite.
Wa taarifa inayohusiana na kupigwa kwa mwanamama Jacqueline Mkonyi na mume wake Isaac Mgaji, ambaye tumeripoti kuanzia siku ya jana. Tulikuwepo hapa tukatoa taarifa ambazo zinaonyesha pande zote mbili. Jacqueline hapa alieleza sababu ya yeye kupigwa na huyo aliyemtuhumu Isaac Mgaji, lakini pia Isaac naye alieleza kile ambacho kilipelekea yeye kutohusishwa au kukana kuhusika na kumpiga Jacqueline. Leo hii tumerudi hapa tukiwa na taarifa tofauti kabisa. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amefika hapa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Justin Masejo pamoja na mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa. Kwa pamoja amekuja kutoa pole kwa Jacqueline ambaye yuko hapa nyumbani kwao maeneo ya Blue House kwa ajili ya kumpa pia taarifa kile ambacho kinaendelea ya yule ambaye alimtuhumu. Na hapa ni nyumbani, mkuu wa mkoa amefika pamoja na hao niliowataja pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, fuatilia uone kitu gani kimejiri hapa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella. Mbele yetu dada Jacqueline ambaye ni muhanga wa tukio ambalo limetokea tarehe 23 mwezi huu ambapo aliweza kujeruhiwa kama unavyomuona maeneo mbalimbali ya mwili wake na mwenza wake ambaye anaitwa Isaac Mnyangi ambaye ningependa tufahamisha mheshimiwa tumemtia mbaroni. Lakini baada ya tukio hili alijaribu kukwepa na kwenda maeneo mbalimbali, lakini tuweza kumfuatilia mpaka upande wa Tarakea na karibu na mpakani kule na maeneo mengine, lakini tukafanikiwa kumpata jana maeneo ya Himo akiwa amejificha, lakini inaonekana alijificha kwa mchungaji mmoja wa kanisa. Kwa hiyo upelelezi wa shauri bado unaendelea, na kama ulivyotupa maelekezo mara baada ya kupata taarifa hilo kwamba tutumie nguvu zote, tulitumia nguvu zote, tulimfuatilia kuanzia ile siku ya kwanza baada ya kuwa amemjeruhi Jacqueline, na tuliweza kutrace sehemu alizokuwa anapitia, na tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata na mkoa wa Kilimanjaro, tuliweza kumtia mbaroni mheshimiwa, na kama ulivyokuwa umetusisitizia kwamba tuhakikishe hili linakamilika kwa haraka sana. Labda nikuhakikishie tu mheshimiwa, kwa maelekezo yako, lakini tunatarajia kwamba kesho mara moja tulipeleke kwa mwanasheria wa serikali baada ya kukamilisha taratibu zingine ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mheshimiwa. Niliona nitoe kwa ufupi tu yale maelekezo uliyotupatia na hatua ambazo tumezichukua mheshimiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko mbaroni na hivi ninavyozungumza mahojiano ya kina yanaendelea mheshimiwa.
Ya dhahabu. Lakini bahati mbaya, lakini Mungu ni mkubwa. Vyombo vya dola vimefanya kazi na amepatikana huyu bwana. Na ni bahati mbaya sana, lakini nafikiri nchi yetu ni ya utawala wa sheria. Kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake. Lakini mimi nikupe pole, uwe mtulivu, mtegemee Mungu. Lakini viongozi wetu wote wakuu walisikitishwa sana walipoona kwenye mitandao, kwa sababu maelekezo yao ni kwamba lazima tupige vita unyanyasaji wa aina yoyote ile, haswa wa wanawake dhidi ya wanawake na unyanyasaji dhidi ya watoto. Yaani huo ndio mwelekeo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu, na viongozi wote nchini. Na sisi, mimi nitumie fursa hii kusema kwamba jamii tuwajibike, kwa sababu kama iliyomtokea Jacqueline, yeye alikuwa na mpenzi wake, bwana yake au mume wake ndio aliyemfanyia matendo haya. Lakini katika nchi yetu hakuna mtu aliyeko juu ya sheria, na hakuna mtu mwenye kibali cha kumnyanyasa au kumtesa mwenzake kwa namna yoyote ile. Ndio utaratibu wa nchi yetu. Na mimi nasema jamii kokote kule kwenye dalili na kuna mwelekeo, basi tupeane taarifa ili tuweze wakati mwingine kudhibiti na kuepusha madhara. Kwa hiyo niombe jamii tushirikiane, na haswa kwenye mkoa wetu wa Arusha. Kuna baadhi ya maeneo vitendo hivi vimeanza kuwa sugu. Mimi niseme yoyote yule serikali ambaye tutapata ushahidi au tutahisi anaelekea kwenye kunyanyasa, awe ni mwanamke, awe ni mtoto, awe ni mtu yoyote yule, hatutakuwa na mzaha na hilo. Hatutakuwa na mzaha na hilo. Na ndio maana tulisema ndani ya siku chache hizi, tulisema huyu bwana tutamtafuta mpaka tutampata.
Sasa kuna maneno yanazunguka, sijui mwana CCM na nini. Wana CCM ni kama imani tu ya kidini au ya nini. Wana CCM hautoi kibali cha mtu kufanya uhalifu, hata kama sio mwana CCM, wala dhehebu, wala kabila, wala jinsia, wala hali ya mtu haitoi kibali cha kumdhuru mwenzako, cha kuvunja sheria. Sasa katika hili nitoe rai, mtu yoyote asijihisi kwamba yeye ni mtu fulani, hata ukiwa mkuu wa mkoa. Ukijifanya wewe hamnazo, ukataka kuvunja sheria, ukataka kunyanyasa watu, kukosesha watu haki zao, utashughulikiwa tu. Huo ndio utaratibu wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme nakupa pole sana Jacqueline. Lakini basi Mungu atakusimamia. Na Mheshimiwa Rais alielekeza vile vile na viongozi wetu kwamba hili jambo tulikamilishe, lakini mimi nadhani si swala la viongozi wakuu kuguswa, hapana. Ni swala la utu tu, na sisi hatuwajibiki kwa sababu ya nafasi zetu. Mimi naomba jamii yote tuwajibike kama wajibu wetu wa kibinadamu. Na ninaomba sana jamii, nasisitiza jamii tuamke katika hili.
Mimi ndo Jacqueline, nilipata na haya matatizo. Napenda kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana, umeniona, Waziri Gwajima na viongozi wengine wote ambao mmeguswa na hichi kilichonipata. Mungu awabariki sana, mmeonyesha upendo wenu, hata mmeweza kufika kwetu. Nawashukuru sana sana, sina zaidi ya kushukuru. Mungu awabariki. Baba, leo tumekuwa tunaongea habari zingine, au nisingekuwepo ningeacha watoto wangu, lakini ni mzima, niko hai, namshukuru Mungu. Sina maneno mengi, kitu kimeshatokea, sio kitu kizuri, na yani mimi nimeumia, yani nimepitia maumivu ambayo sijayategemea, sijawahi kuwaza hata, lakini ndo nimeyapitia. Namshukuru Mungu, navuka, naona naenda, niko sawa sasa hivi. Kila kitu mimi nimemwachia Mungu. Mungu kwanza, yani ndo kila kitu. Nimemwachia kila kitu afanye mwenyewe, na najua haya yanayoendelea yote ni Mungu anafanya, na serikali pia. Najua serikali ipo, sheria zipo, ndio maana hata sasa hivi mnaniambia kwamba mko naye.
Hapa salamu hizo na pole hizo zinakuwa zimetolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha na kamati ya ulinzi ya usalama wa mkoa wa Arusha na wilaya ya Arusha, huku akieleza kwamba viongozi wakubwa akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wanasikitishwa na kile ambacho kimetokea, huku akihimiza jamii yote ishirikiane katika kupinga vitendo vya ukatili katika jamii. Jeshi la polisi nalo limeeleza kwamba mchakato wa kukamilisha shughuli hilo na kulipeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali ili yeye aamue wakati gani wa kupeleka kesi hiyo mahakamani unaendelea na utafanywa mchakato huo kwa haraka. Global TV tunakuahidi kwamba tutafuatilia kesi hii mahakamani kuanzia mwanzo hadi mwisho ili tujue, je, mahakama itamkuta Isaac akiwa na hatia ama la, ama mahakama pia itatenda haki kwa yule ambaye amefanya tukio hili na Jacqueline kupata haki yake kwa maana ya kuadhibiwa kisheria kwa yule ambaye amemfanyia ukatili huu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kisarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.